Mama Mkapa ambaye pia ni mwenyekiti wa mfuko wa fursa sawa kwa wote EOTF amepewa tuzo hiyo jijini Dar es Salaam na waziri wa kupigania haki za watoto wa Poland Marek Michalak kufuatia mchango uliotukuka wa kituo cha watoto hao yatima kilichopo Kibaha chini ya EOTF kinavyolea watoto yatima nchini.
Ale myślę, że jest czas na kolejny krok, bardzo ważny krok, na podjęcie działań bardziej zabezpieczających dzieci przed przemocą.
Lakini daima ipo nafasi ya kustawisha haki ya watoto na kuwalinda juu ya uuzi, violence ambayo inatokea, na watoto wengi wa duniani wanapata maangamizi ya violence hiyo.
Kwa upande wake, Mama Mkapa na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Siaba Mkinga wamesema kumekuwa na mahitaji makubwa ya kuhakikisha watoto yatima Tanzania na barani Afrika kwa ujumla wanapata malezi bora kama ya wenzao walio majumbani.
Najisikia kusema kwamba tuzo hii haikuja kwangu kama Anna Mkapa, lakini kwa utekelezaji wa kazi zangu nikisaidiana na mume wangu na wenzangu, maisha yetu yote ya kupigania na kusaidia haki za watoto, na sio kwa faida, bali kujitoa kwa hali na mali kuinua maisha ya watoto wetu.
Wito sisi wote kama jamii basi tuige mfano wake katika kutetea na kulinda haki za mtoto wa Kitanzania ikifika mwisho, kwani watoto hawa ndio ambao wanasaidia katika kuchangia ukuaji wa taifa letu.
Hakika chanda chema huvishwa pete. Nikiripoti kutoka makao makuu ya EOTF hapa Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.